Bongo Trendy TV.
Bana, yes of course, mimi ni I am Kasamalu, the great of the all time. Leo niko na msanii mpya wa mapiano, msanii ambaye anafanya poa, ndio msanii wa kwanza Bongo Bongo kuandaa mapiano lake likaenda mjini, ngoma ya kwanza tu tukahiti. Bana, una bahati.
Watu wanasema verse beat verse chorus. Yani beat ku beat beat, alafu watu tumepiga kidogo tu ni kama tumekohoa tu, alafu afe iti.
Bishani na maboya.
Look how we say.
Bana, kuna watu walizania kwamba Lukamba kama anatania hatofika kokote. Tumemzoea katika ukameramani, lakini sisi tumemwona Lukamba huyu hapo bwana. Sibishani na maboya imetoboa. Unaambia nini hawa masnichi ambao walikuwa wanakuambia ufeli?
Wanasema hii ngoma kali. Nataka nikupigie goma langu la pili ambalo linawajibu linajibu nyimbo ya kwanza ambayo inawajibu watu na nafikiri wakae mkao wa kula. Mimi sinaga kutania kwenye issue nikiamuaga. Yani ngoma ni juu ya ngoma, ni hits juu ya hits, na stoi kazi mbovu. Zote ni international, ni hit. Kwanza mimi ni mtu wa watu. Yani mimi si, ni mimi wazifa huwa hunichanganyi kichwa. Unajua watu wengi wao wanachanganywa kichwa na wazifa. Wazifa, nafasi aliyokuwa nayo, mamlaka, vitu hivyo vinawachanganya sana watu. So mimi huwa naishi na watu vizuri sana na huwa ni fan. Hata ukiangalia Instagram yangu mimi watu huwa nawachekesha sometime, nafanya hiki. So waandishi wa habari wote, yani karibia wote ni washikaji zangu, yani umeelewa, watu ambao wako kwenye media wote karibia almost ni washikaji zangu, sababu tumepambana pamoja, na wengine wapo ambao niliwasupport, ambao kipindi hicho wanakuja wanatafuta ajira, wakaja pale wakanikuta mimi nikawapa nafasi. So yani sehemu tofauti tofauti. So mimi nimejenga mahusiano na watu vizuri, na ndio maana hata mimi mtu ambaye ambao nimeishi naye labda muda mrefu, unaelewa, tumeishi pamoja nini na nini, wanawezekana wengine hawajasupport, mimi sijali, na wakati mimi nisha support vitu vyao vingi. Kwa hiyo mimi sikujali hiyo, nikajua bana, mimi najali wale watu wangu ambao anakuthamini. Mtu anayekupenda na anayekuthamini, anayekutakia mema ni yule anayekusupport kwenye movement ya maendeleo. So umeelewa? So mimi nilidili na wale watu wangu ambao walinisupport, ambao ni watu wangu wa kawaida kabisa. Unajua nilichokuja kujifunza, watu ambao wanakusupport ni wale watu bro, yani huwezi kuwadhania kabisa.
Kuna watu wengi walizania, kuna baadhi ya watu kutokea pale WCB wangeshangazwa na wewe baada ya kufanya interview, na wengine wameshangaa kusema kwamba Harmonize alikuwa ni mshikaji wako sana, na alikwambia kwamba kuna kauli kwamba Lukamba, kuna mtu anaweza akakuambia ufanikiwe, lakini ukianza kufanikiwa ama ukishakuwa katika level ya kufanikiwa, yule mtu ndo anaongoza kukutakia wewe mabaya ama ufeli kabisa. Hii kauli imekurudia sasa hivi na maana umekumbuka. Kuna situation utakuwa unaipitia that umeikumbuka hii kauli.
Unajua kuna vitu fulani unapokutana na vitu ndio unajifunza vitu. Unaelewa? Unaweza usielewe hiki kitu, hii kauli unaweza usielewe ukiwa kuna vitu fulani vikiwa vinaenda tu fresh. Lakini kuna vitu ukivianza kuviona tofauti unaona hai kweli. Unaelewa? Unaweza kuta from nowhere mtu tu anakwambia dogo star unamlevya, mwingine anakwambia tu dogo anajiona sana, dogo hivi, dogo mara, yani unajua yani sasa unaona kabisa mbona kama hizi ni point za kuhate, unamhate mtu. Yani unamhate mtu tu yani from nowhere, yani sasa angalia unaona, mfano angalia mbona unaona kabisa jamaa mbona sina ubana mtu, sijai kummind wala sijai kufanya kitu chochote, unaona kwa nini watu wanakuwa wanazungumza hivi? So kuna muda unakaa unajua kabisa lakini mbona washikaji ni washikaji fulani ambao labda unakuta mlikuwa mnasapotiana kwenye issue fulani, mnatakiana mema nini. Mbona kama unapoanza kuwa unapata nafasi fulani hivi, mtu anakuwa anaanza kuweka. Nikaja nikajua, nikakumbuka, nikasema da kweli mwanangu. Nikakumbuka nikasema da kweli jamaa aliwahi kuniambiaga, tulikuwa kwenye gari akiniambiaga. Niambia hiyo kauli, nikasema kweli yapo, huenda na yeye kuna kitu alikiona kilimkutaga naye akabidi aniambie mimi. Yeah.
Kuna Kuna story nilisikia katika kipindi fulani cha radio cha bosi wako wa zamani Wasafi, alikuwa ni Baba Levo pamoja na Ricardo Momo. Walizungumzia kwamba kile kwa kikao katika masuala ya kutoka, Baba Levo alikuwa anakutetea kwamba uendelee kufanya kazi, Ricardo Momo alikuwa anakuua kwa mujibu wa Baba Levo. Is it true kwamba Ricardo alikuwa anajaribu kudadimiza kwamba unazingua sehemu, na kama ni kweli we na Ricardo Momo mko poa na Baba Levo mko poa?
Mimi kwanza Ricardo Momo mimi siwezi kumsemea vibaya, hata kama yeye huenda atanisemea vibaya, atafanya mabaya mangapi, lakini mimi nakumbuka fadhila ya Ricardo Momo. Ricardo Momo ndo mtu ambaye mimi kama kutoka Wasafi ningekuwa nishatoka miaka 3 iliyopita.
Kuna story gani ambayo unataka kutoka?
Umeelewa? Lakini Ricardo Momo ndo mtu huwa anayeongoza kwa kuwapa moyo wafanyakazi. Sio, unaelewa? Mimi ameshanipa moyo sana. Mimi nishamfuataga nikamwambia bro, mimi nataka niache. Mimi nataka zangu niache Wasafi niendelee na maisha yangu mengine. Akasema pambana. Pambana mdogo wangu, usikate tamaa. Akana mfano wake ni vile vile, umeona hata huyu Diamond hivi na hivi na hivi, alikuwa kwanzaga hivi, alipambana. Ricardo Momo ni mtu ambaye mimi kwa mimi Ricardo mimi namuona ni mtu mwema sana kwangu mimi. Umeelewa? Kwa sababu amenifanyia mema mengi. So hata kama yeye labda alikuwa ananizunguka anasema tofauti, anafanya nini, ni maisha tu wabadilika. So mimi sina tatizo kabisa na Ricardo, na hata kama alikuwa ananipondea anafanya
Kuna watu wanatoa comment kwamba sio kwa ubaya, Diamond ni msanii mkubwa, lakini content creator sasa hivi videographer, kuna namna bado hajampatia Diamond. That kuna mashabiki wanasema bora Lukamba. Hizi comment zina maana gani? Zinakuchonganisha ama haziko sawa katika tasnia yenu ya videographer kwa jamaa Jma JMTZ I mean.
kunichonganisha mimi?
Yaani kwamba wanasema wewe ulikuwa na deserve kwa kile kitu ambacho kumaminisha Tanzania. So videographer sasa hivi wanafikiri hayuko sawa kwa upande wao.
Hamna, nafikiri hapa ni mitazamo yao tu, lakini unajua mpaka mtu ameamua kufanya naye kazi anamtrust, namwamini, so atafika, kuna sehemu atafika, kuna sehemu atafika, atafanya vizuri. So ni watu tu kumpa support na kumwangalia na kumwelekeza pale ambapo yeye anakuwa anakosea, anateleza, na yeye anatakiwa ajue kitu kimoja ambacho anatakiwa kijue, ajaribu kuwa anafuatilia kaka zake walikuwa wanafanya nini, wengine wanafanya nini, chukua vitu tofauti tofauti, unaangalia vitu vingine, kwa sababu msanii yule alipofika ni sehemu kubwa, anaelewa Kwa anahitaji kuwekewa vitu, kufanyiwa vitu fulani ambavyo vinaendana na yeye mwenyewe, ana deserve na jina lake, unaelewa. So kila kitu kinaendaga kama mbuyu, unaelewa, umeona, taratibu inshallah. So simvunje moyo, na yeye pia ni mpambanaji, na yeye ni mtafutaji, so atafika tu yani, hamna noma na nini.
Okay. Sawa. Rayvanny wakati anaposti video ya kuondoka WCB Wasafi, ulienda kucomment pale, ni kama ishara ya kumpongeza lakini pia kumtakia heri. Anakuwa ni miongoni mwa watu wachache ambao wameachana kufanya kazi na Diamond. Wewe uliamua kucomment pale?
Sasa unambless bwana.
Akashakuwa na yeye.
Unajua ikifika kuna muda ikifika mtu amekuwa anaanza maisha yake, unamtakia kila la heri, anaenda kupambana, unambless. Yani sio vita, kwani mtu kwenda kuanzisha maisha yake sehemu nyingine, kuanza kufanya kitu kingine, sio kama ndo ugomvi eti mtu akisema anataka kwanza kujitegemea, sasa kwamba ndo imekuwa ni uadui, yani kwamba sasa hamna hata salamu. Mambo hamna, ni mambo ya kizamani, kuwekeana mabifu bifu. Una uhakika gani? Una uhakika huyo Rayvanny unayemuona sasa hivi baada ya miaka miwili, una uhakika atakuwa ni yule yule? Ndio kukuta ndo Marekani nzima kaiti, dunia yote na yote ni Michael Jackson. Utaweka pua yako pale. Kwa mtu anayefanya entertainment bro, wewe mwangalie tu, usimnuie. Wewe mwangalie, ukimnuia haya mambo kunuiana mzee, unamnuia mtu asubuhi, kesho tu, bahati mbaya tu leo kalala tu. Kina Changing Papi huko, kina Drake kasikia, who this guy? I like it. Pigeni simu, collabo. Hey, mara si Beyonce naye, ute collabo. Unashangaa, hey, jamani, imekuwaje mna Cha msingi tu ni kuwa fair. Mnaenda vizuri jamani, salama jamani, salama. Ili kesho uweze kurudisha pua yako pale. Mtu tuna vita vita, mimi sina vita na mtu ndugu yangu. Kilo safi bana, unaweza kujitegemea. Asante sana, kapambane ndugu yangu, tunakubless inshallah.
Unatumia linki wasanii wa WCB, Mbosso, Lavalava, Zuchu wa kupost. Zuchu alisupport naamini. Lavalava ni mwanao sana. Na wewe kupita pale ni baada ya Diamond kuona ile video ya Lavalava, je, utanipenda remix. Hajaposti bwana, mtoto wa Bunju mwenzako.
Lava Lava star bana. Lava Lava star bana. Sasa sisi ma star bana, unajua star bana, star atakusupport bana Bana, yule star bana, peji yake safi bana, isichafuke bana. Kwa hiyo kwenye video kinyimbo changu cha maboya pale bana, atanifanya nitakuwa star zaidi bana. Ni star bana, ni star mkubwa sana. Sisi tulikuwa tunaposti vitu vyake, sisi underground, acha tuendelee kusupport, tumsupport homeboy. Star bana yule.
Mko power au ndo mnavimbiana tena sasa hivi?
Mimi siwezi kuvimbiana na mtu ambaye tumesaidiana, tumetoka mbali. Mimi siwezi bro. Mimi kama ni yeye, ni yeye. Mimi najua ni familia yangu, ni ndugu yangu. So yani iko hivi, so lazima mtu unaishi naye karibu akusupport. Wewe elewa hivyo tu kwamba so lazima. Akikusupport ni yeye mwenyewe kapenda, asipokusupport ni fresh. Ila tu sisi ambao tulikuwa tunasupport kazi, sisi underground, yeye bwana star ndugu yetu.
Bwana Abduli wewe.
Bwana Abdul hataki kuchafua peji yake. Basi sasa kila mtu afe na msalaba wake. Hivyo tu.
Nice. Bwana, mara mwisho kuongea na Lavalava ilikuwa lini?
Ilikuwa juzi kati nafikiri.
Alikupigia ulimpigia wewe?
Alinipigia yeye. Alinipigia, nafikiri alinipigia. Ndugu yangu, umetaka vita unaianzisha uanzishi? Nikasema vipi tena my brother? Audio yangu hujaiona? Nikamwambia wewe uliona ya nani? Malipo ni duniani hapa hapa. Nikaya Iona wewe uliona ya nani? Ya kwangu wewe hukuiona. Wa insta yote ile ilivyochafuka wewe hukuiona. Ila yeye kwako nalazimisha mimi niione. Malipo ni hapa hapa tu. Anayekuua kwa upanga unamuua kwa upanga. Kama sijaisikia, nikikaa kwenye gari nasikiliza na nawawekea gari watu. Ngoma la mwanangu hilo hapo. Sasa
Ila kwenye page no.
unafiki sasa hivi. Kwa pembeni nasikiliza. Na mimi ndo ngoma yangu pendwa kwenye gari. Nikikaa kwenye gari, speaker full, ikiwa mbele za watu kama sijui. Ina oh deshi oh. Iko hivyo sasa tufanyeje?
Ukipiga buyu na mimi napiga buyu.
Sasa wewe unashindwa kumsupport homeboy wako wa Bunju. Umetoka naye Bunju homeboy mwanao, hujaposti. So kama hajaiona, mimi na mchana yule ni ndugu yangu, mimi siwezi kumficha. Lava Lava wewe ni ndugu yangu na mimi siwezi kusema eti kwamba eti nitampindisha pindisha hivi. Mimi Lava Lava namsema mbele ya hata kama mdamnasi namsema, akiwa yeye mwenyewe namsema. Yule Lava Lava mwanangu, tumetoka wote sehemu moja, tunajua hohehahe, mimi hohehahe, wote tulikuwa hohehahe, tumeokota, tumepewa maisha pale wote wote. Yeye kusema kwamba alikuwa hajaiona ni uongo. Sema alinivimbia. Haina no sweat, so mbaya, tupo tunaishi.
Baridi barafu.
Baridi barafu.
Kana Bunju.
Mdogo wangu fumba fumba macho. Piga kolabo la watu wa mbele mdogo wangu, kutaka kolabo mdogo wangu atapata tabu, atapata.
Angalia. Tumalizie hii hapa ya mwisho Lukamba. Lukamba sasa hivi amekuwa anajitegemea na brandi kubwa. Watu wengi wanamtegemea. Unawaza kufungua production yako? Na kama unawaza ikitokea Diamond amekuapproach tena mfanye kazi, unarudi WCB?
Kwani mimi nilikwambia nimetoka?
Haujatoka, yani unarudi tena kufanya kazi na Diamond kama zamani?
Mimi nipo, mimi Diamond nishasema hivi, nishasema mimi siwezi kuwa star kwa Diamond yani. Yani hata ningekuwa mwanamuziki wa aje yani, nitafanya naye kazi. Ni mtu namheshimu sana, ni mtu ambaye amenitoa sehemu ambayo mimi nilikuwa kila mtu ananiona mimi mavi tu yani, umeelewa eh? So mimi nasamini sana ile kitu, umeelewa? Mimi production nafungua soon as possible. Maana siku hizi nimebidi tu nijifunze kukaa kimya ndugu yangu. Maana nilivyotangaza Lukashneti nikaiweka kelele kelele ndugu yangu, kama nikapigwa mlogo mmoja hivi Lukashneti kama ikatulia. Yani Mainjinia mara huyu anaumwa, mara huyu anafanya hiki. Yani vitu kidogo tu kimebakiza hivi tu. Mara sijui watu huku wa system ya kufanya malipo wanazo, yani ni mambo hayaendi. Sasa wengine sio washirikina, unajua sisi sio watu waganga, unajua.
Kama hajawahi kuloga kabisa.
Yani inabidi sasa ni lazima tutaloga tu kwa sababu hamna namna. Kwa sababu yani imekuwa ni ukitangaza kitu tu. Yani ukishatangaza kitu tu.
We.
Yani bro ni kama sasa umevuta end brake sasa, afu masela sasa wameshikilia end brake kwamba hapa utoki. Yani kama utoboi. Yani hapa utoboi. Umeelewa? Nimepambana na ile application. Mwanangu hamna mtu anaye support mzee. Na support mimi mpaka inaenda inajulikana vile ujue. Nikaona sasa hapa hebu tulie kwanza niweke mambo sawa. Kwa hiyo nikaiweka kwanza kidogo chini nianze kuipeka na hata masuala ya ofisi.
Of course unaweza kumsikia Lukamba Ijumaa hii anatoa ngoma mpya. Bwana, mimi naandaa bando la GB 32 kumsikiliza kama ile maboya tu tulirukishwa rukishwa mule ndani sibishani na maboya kwenye dada kabisa.
Yani andaa bando.
Lukusa na maboya. Bwana Lukamba akasema wakikusupport usiposupport sisi tunatoboa.
Moja ni hatari sana. Yani wewe support, usisupport, mimi natoboa.
Tabu iko pale pale.
Yani nasumbua balaa, yani nasumbua balaa, yani tasumbua balaa. Yani nilikuwa hivyo, nimezaliwa kuja kusumbua dunia mpaka pale Mwenyezi Mungu atapoamua bwana sasa Lukamba arudi. Nilipo njoo mwanangu njoo.
Pumzike.
Ndo hapo mimi ndo hapo nitaamini hapo sasa ndo najua riziki yangu imeishia hapo na kila kitu kimeishia hapo. Yeah.
Otherwise tabu iko pale pale.
Ndugu yangu tabu iko pale pale. Inshallah tukutane Ijumaa. Sina maneno mengi sasa hivi, sitaki kuongea.
Bongo